Tayari umeyatekeleza katika jimbo lako hili la Konde. Mipango sasa ikoje kuona kwamba kama wananchi wa jimbo la Konde sasa watakupa tena ridhaa kurudi bungeni, nini unaendelea kukiboresha?
Asante sana. Jambo la kwanza, kuna kitu ambacho mimi katika uongozi wangu nilitamani sana kukifanya, sikukifanya. Nilitamani kuwa karibu sana na watu, kuwatembelea ndani ya vijiji, kwenye misiba, kwenye wagonjwa, tuko pamoja. Nilifanya lakini kwa udogo sana. Na hii ilitokana katika kipindi changu muda mwingi, kwa muda wa miaka miwili nilikuwa mgonjwa. Kwa hiyo ni vigumu, na ugonjwa wangu ulikuwa unaendana na mgongo na miguu. Kwa hiyo kutembea nilikuwa siwezi. Kwa hiyo hilo lilikosekana, pamoja na kwamba shughuli ziliendelea kutumia wawakilishi wangu. Tunasema jambo likikosa msimamizi huvia. Kwa hiyo jambo hilo kwa kweli nakiri mimi mwenyewe sikufanya vizuri. Sasa hilo tukijaliwa, wakinipa ridhaa tena, nitaliboresha, nitakuwa karibu na wananchi kujua shida zao zile ndogo ndogo za mitaani ili tuweze kuzirekebisha. Lakini sasa mipango mikubwa. Jambo la kwanza, mipango mikubwa nilionayo, nimeona kwamba mji wetu wa Konde ni mji ambao unafanana na miji ya Wete, Chake na Mkoani. Na naweza nikaweka katika majiji matatu, Wete, Chake, inafuata Konde. Sasa nimeona wenzetu sisi wametuacha mbali. Sasa jambo hili kama mwakilishi wa wananchi, mimi sijafurahika nalo. Nimeplani kulifanya jiji letu la Konde lifanane na miji ya wenzetu. Kwa hiyo mpango wangu wa kwanza ni kuhakikisha katika kipindi hichi cha miaka 5 mji wetu unapata taa za barabarani, tena za sola, ili umeme unapokatika bado tuendelee kuwa na mwanga. Na tunajua kwamba hata kama mji wetu umekaribiana na majumba, watu wanawasha taa, lakini zikiwepo nayo ni kama maua yanapendeza, lakini mji utaendelea kukua. Hilo ni mradi ambao nitaufanya. Na watu wengine wanaulizana kwamba huu si utakaa kwenye hii Konde tu? Hapana. Kwa kuanzia tutaanzia Konde kwa sababu ndio center. Lakini tutafika Msuka na tutafika Makangale, sababu jimbo letu limejigawa katika sehemu kuu tatu. Hilo jambo nimeazimia kulifanya, ambalo ni jambo kubwa. Lakini jengine, swala la usafiri wa wagonjwa nimeazimia kuboresha katika mji wetu, kwa sababu najua hali za watu wetu si rafiki sana kwa hali ya maisha ilivyo. Kwa hiyo kuwashika mkono kwa kile ninachokipata ni jambo la kutoa sadaka. Tulikuwa tukilifanya, mimi mwenyewe nilinunua gari yangu kwa niaba ya jimbo ambayo si yangu. Baada ya hapo nilikabidhi jimboni kwa ajili ya kutoa huduma za wagonjwa. Lakini marehemu aliacha gari, zilikuwa zinafanya kazi mbili, lakini kwa jiografia yetu hazitoshi. Pamoja na hayo tulipata mtihani, ile moja ilianguka na iliharibika. Sasa hivi tunaitengeneza, nafikiri baada ya wiki mbili itakuwa nayo imeanza kutoa huduma. Kwa hiyo nitaboresha hizo huduma. Jengine ambalo litakuwa nitaliwezea kuliendelea ni kwamba kiuchumi sisi tuko chini. Nitawaunganisha wananchi wakae kwenye vikundi ili tuweze kuwasimamia kwa zile shughuli ambazo watazifanya. Kwa mfano, tunaweza tukaamua tu kwamba jiungeni, tutawekea kiwanda cha kushona. Kwa hiyo naweza nikawapelekea pale cherehani 5, ni kiwanda tayari hicho. Ikifika wakati wa uniform, wakishona uniform zile wakiweka, watu watawa nani? Na pengine mimi naweza nikawapelekea majora haya hapa, fanyeni kama msingi. Kwa hiyo vitu kama hivyo naweza kuzifanya. Watu wa mwani, maana yake nitawaambia na nyinyi jiungeni, nitawaleteeni kamba, taitai na nini, kitu kama hivyo, ili waweze kufanya. Kwa sababu huwezi kupeleka nyumba moja moja, kama mbunge utadanganya tu na utafika wakati utalaumiwa. Lakini nyinyi mko wangapi? Tuko 10. Viroba vyenu 5 vya kamba hivi hapa. Wao watajua wenyewe vya kugawanya. Au wameamua kwamba sasa hii ni kikundi, ni grupu sasa. Basi wataendeleza na mimi nitaendelea kuwashika mkono. Lakini kubwa zaidi nitahakikisha soko la mwani limepatikana hapa kwetu. Lakini ikishindikana kupata soko la nje, Mimi mwenyewe nitatafuta mashine ambazo zitakuja kusaga mwani hapa hapa kuliko kuuza mwani wenyewe, kwa sababu ukiuza unga una thamani zaidi, tuutie thamani. Na bahati nzuri watu wengi saizi wanatamani kuwa wajasiriamali. Kwa hiyo jambo hilo nitatamani sana niwaunganishe watu wa mwani katika jambo hilo. Lakini hapa tuna uchumi mkubwa wa bahari. Nitawafikia wavuvi. Wavuvi hawa wanakuwa na shida za kawaida kwamba saa nyingine wana boti zao lakini hawana nyavu. Tutaangalia namna ya kuwawezesha ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi ili hali zao za kiuchumi ziende vizuri. Mashindano haya tutaboresha kwa kila mwaka, Mungu akijalia tutayafanya. Huo ni uboreshaji mkubwa. Lakini la pili ni zawadi hizi. Tukumbuke kwamba zawadi ya mwanzo ilikuwa ni 1.5 milioni, mpira na jezi. Kwa hiyo hatujafikia kusema kwa sasa hivi nitaweza kuwa nime overestimate au nime estimate tofauti, lakini kuahidi tu kwamba hii zawadi ya mwanzo itabadilika, itakuwa kubwa zaidi, na hii ya pili itabadilika, itakuwa kubwa zaidi. Lakini pia katika hili tulisema kwamba kuna zile timu ambazo zipo kwenye mashindano, zile tutazikategori kwenye mashindano yake, na zile ambazo hazipo mara hii tutazifikiria kuwachezesha kwenye ligi yao. Maanake tutatafuta ligi mbili ambao nayo itakuwa na sehemu yake, kama vile Premier League na Championship. Nafikiri nimeeleweka hapo, eh? Na wao watakuwa na zawadi zao. Tunataka vijana wachangamke, wawe na afya bora, lakini mpira ni uchumi, kwa hiyo waingie kwenye uchumi. Nafikiri nimeeleweka swali lako, eh?
Asante mheshimiwa, amesema mpira ni uchumi na kila mmoja ataekeza kwenye uchumi. Kwa hiyo ni kauli hiyo ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kojani, mbunge wa jimbo la Konde. Basi mheshimiwa, wito gani unatoa kwa wananchi wa jimbo la Konde kuhusiana na kile ambacho umekizungumza, mipango yako juu ya utekelezaji ambao unaenda nao?
Wito nao hapa wananchi wa jimbo la Konde, sisi chama chetu ni ACT Wazalendo, ni chama mbadala ambao tunakiona chama cha CCM hakifanyi vizuri. Sisi tunataka tuje tufanye vizuri. Wakipe ridhaa chama changu cha ACT Wazalendo, niwe mbunge wao, na wamchague Mheshimiwa Othman Masoud awe rais, kwa maana ya kwamba tushirikiane ili kuijenga Konde yetu, tuijenge Zanzibar yetu. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye alikuwa anaona mbunge hakufanya vizuri kwenye maeneo haya, kwa hiyo anaona kama ana wasiwasi, aondoe mashaka, aje tushirikiane, wanichague tena. Pale ambapo anahisi kwamba sikufanya vizuri, aelezee tupafanye vizuri, ili jimbo letu la Konde liwe na nuru kama majimbo mengine. Kwa hiyo ushirikiano kwa wote, na hata hapa kwenye huu uchaguzi ambao umepita, basi na waasa wanachama wenzangu wale ambao hawakunichagua walikuwa wamemchagua mwenzangu. Sisi sera yetu tuchague mmoja, tubaki wamoja, tuungane sasa, tufanye kampeni za pamoja katika uchaguzi unaokuja, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuijenge Konde yetu. Yale makundi kuanzia leo tuyaondoe, zile hasama, yale utani tuondoe, sasa tuwe kitu kimoja, tujenge Konde yetu. Na mimi kama mtu ambaye wamenipa ridhaa kwa ushindi mzuri, basi mimi kwangu sina kinyongo na mtu yoyote, sina bifu na mtu yoyote. Najua walikuwa wanatimiza wajibu wao. Kwa maana hiyo yale yote kwangu mimi yamefuta, na sina kinyongo na yote, na yote nitasalimiana naye, nitashirikiana naye, na natamani tuwe kama mwili mmoja, isiwe kama vile watu tumetengana, ili tuijenge Konde yetu. Sisi bahati nzuri ni watu ni Waislamu walio wengi, walio wengi ni Waislamu, lakini hata asiyekuwa Muislamu naye anajua Anakwenda mbinguni. Kwa hiyo tunaamini kwamba umoja ndio ambao utakufanya huko mbinguni uende, na sisi Waislamu tukiwa na umoja, tukisameheana, ndio ambayo tutakufanya uingie peponi.